Inatafuta makali kwa ajili ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini Aigle Noir, timu ambayo inatoka mkoa wa Makamba kusini mwa nchi ya Burundi kule mpakani mwa nchi ya Burundi na Tanzania. Wako hapa kwa ziara ya michezo kadhaa, ambapo ikumbukwe awali walipigwa mabao 3-0 na kikosi cha pili cha timu ya Azam, lakini wakakubali tena kipigo kama hicho dhidi ya Kagera Sugar, na mara hii sasa kwa vyovyote vile katika mchezo huu wanahitaji kuonyesha namna ambavyo wamejidhatiti katika kuhakikisha wanaibuka na ushindi katika mchezo huu muhimu pia kwa timu zote mbili.
Na ni moja kati ya mechi ambazo unaweza ukatazama, hatuwezi kuangalia sana viwango vikubwa, ila lengo la madhumuni ya michuano kama hii ama mechi za kirafiki kama hizi ni kuangalia ni kwa namna gani mwalimu anaweza kaimplement mifumo ambayo atakaitumia katika ligi zao husika. Ukiangalia kwa Namungo ndo msimu wao wa kwanza kwenda kucheza Tanzania Premier League kwa maana ya msimu mpya, halikadhalika mabingwa wa Burundi wapya na wao wakijaribu kutumia wachezaji ambao wameweza kuwasajili.
Fares yeye ni miongoni mwana hiki ni kikosi cha timu ya Namungo FC ya Adam Oseta, hali kadhalika kumekuwa na mchanganyiko wa ingizo jipya la vijana wachezaji wa timu zote mbili, lakini yaarifiwa kwamba Aigle Noir hawa wenyewe wameuza karibu nyota wao kadhaa hivi, na katika kikosi cha sasa huu ni moja kati ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki. Dhahiri shahiri kwamba mchezo utakuwa mzuri.
Na ni kweli ni mchezo utakuwa mzuri kwa sababu mechi ya pili sasa kwa Eagles kuweza kujipima, na hawatakubali kuweza kupoteza mechi zote ambazo watakuwa wanafanya nazo majaribio katika nchi ya Tanzania, sio? Kwa hiyo kuna jambo la kufanya na kuna jambo la kujiuliza pia kwa timu ya Eagles. Kwa hiyo ni lazima mchezo uwe mzuri kwa maana moja tu, kwa maana ya kile ambacho kinaelezeka. Kiangalia golini leo ameanza ndiye Fares. Kwa hiyo unaweza kwa upande wa kulia kuna Misango Jules, Hatimana Hamza upande wa kushoto. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana walikuwa hawana experience kubwa ya kutosha, lakini wanakuja katika timu ambayo imeshakuwa mabingwa, sio? Kwa hiyo kinachowafanya wao waweze kumaster kile ambacho mwalimu atawaelekeza ni kuweza kuingia katika mfumo ambao mwalimu binafsi ambaye anaitwa Bifumana Bisa Joris, yeye lazima aangalie nini ambacho atakifanya. Hatimana Thierry
Huyu ni kocha wa timu ya Namungo na
wakicheza na timu ya waziri mkuu nchini Tanzania.
bila shaka ni mambo ya itifaki za kisiasa.
Jocelyn ndio kocha wa timu ya Eagles. Kwa hiyo unaweza kuangalia namna ambavyo wanaweza kufanya tathmini kabla mchezo haujaanza, na ni moja kati ya makocha vijana kabisa ambao unaweza ukawa unajivunia kwa upande wa Afrika Mashariki. Unajua hiyo ni moja kati ya mazao ambayo unatakiwa kujivunia, kwa sababu kuwa na makocha vijana ina maana inatoa fursa pia hata kwa vijana wadogo kupata nafasi, kwa sababu wanakuwa wanaamini katika kile ambacho watakuwa wanakitengeneza kupitia wao, wanaweza kufanikiwa zaidi na kuweza kuangalia mpira safi na mpira wenye burudani zaidi, kwa sababu teknolojia ya mpira imebadilika na unaweza kuangalia vitu vingi vinafanyika. Ukiangalia pasi fupi fupi, kasi, skills za wachezaji tofauti tofauti. Hicho ndio kitu pekee ambacho unaweza kujivunia kuwa na makocha vijana kama namna ambavyo Eagles wamekuwa naye mwalimu huyu, sio?
Mimi ni Hassan Hemed Mvula, mwenzangu ni Rashid Hamis. Kwa pamoja kabisa tunawaleta moja kwa moja katika uwanja wa Azam Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Mbande. Hapana shaka ya aina yoyote. Burudani hii inakujia jioni hii kwa utulivu kabisa.
Asilimia 20 ama 30 unaweza kusema wamecheza ligi ya Tanzania, sio? Kwa hiyo kitu ambacho nakuja kukiongeza katika timu ya Namungo, na bado wana nafasi pia ya kuongeza idadi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo bado tunaamini itaendelea kujengwa ili kuweza kuleta ushindani mkubwa.
Shuti kali kabisa, mlinda mlango Ndeze akiwa hana la kufanya.
Ni vipimo ambavyo kwa hakika mtu mwenye akili na mahesabu ya maana zaidi anajaribu kumwangalia mlinda mlango amesimama vipi katika lango lake, na anaachia mkwaju ambao unakwenda kuandika bao la kwanza mapema zaidi katika dakika ya 6.
Ni Lucas Kikoti, ukiangalia namna ambavyo aliweza kuukevu ule mpira, angalia namna ambavyo kocha analalama, yani ameweza bado anaangalia makosa ambayo yalifanyika. Angalia Kikoti namna ambavyo aliweza kuukevu ule mpira, ni jaribio zuri, aliweza kuangalia umbali wa kiasi ambacho goalkeeper mpira ulipoelekea asingeweza kuufuata kirahisi, na haya inatokana na makosa ambayo yamefanywa na safu ya ulinzi ya Eagles. Ukiangalia Kikoti namna ambavyo alijaribu kuutuliza, alikuwa na utulivu mzuri, akasogeza hatua moja na baadaye kumwangalia goalkeeper wapi amekaa. Ni jaribio moja kati ya majaribio mazuri sana ukiwa unacheza hasa eneo la ushambuliaji.
Ni aina fulani ya mateso ambapo goalkeeper Ndayizeye Fares amekutana nayo, mpira ambao kwa hakika panga safu yake ya ulinzi, nanyanyuliwa ule mpira kinapoteza nafasi ile ya.
Unaweza ukasema ni nafasi yao ya kwanza ya kupiga mpira kuelekea langoni mwa Namungo. Kwa hiyo bado hawajaonyesha ushindani wa kutosha, ushindani ambao
Haya, wanaonekana kama ambavyo amesema Rashid Hamis kwenda moja kwa moja, pangua mpira ule vizuri, goalkeeper cheza ule mpira Adam Oseja, ilikuwa tayari mshambuliaji wa Ibano ajiandae pia kwa raundi ya pili kucheza mechi 5 mfululizo nje ya kwao.
wasiweze. Ni moja kati ya vitu wanasema, wajua aliyepata amkumbuki asiyepata, sio? Kwa hiyo kipindi kama hiki inaweza kawa ni moja kati ya mavuno. Kwa hiyo mwalimu Hatimana anatakiwa kuangalia mahesabu yake vizuri na kuzichanga karata katika uwanja wa nyumbani, akihakikisha kwamba timu haipotezi hata point moja, kwa maana ya kuweza kutengeneza hilo gap ambalo Mvulo unalizungumzia
Huyu ni mwenyekiti wa timu ya Namungo, lakini hali kadhalika huyo mwenye jezi nyeupe ndiye mmiliki wa timu hii ya Eagles No, Eagle No.
ya Eagles.
Kila mmoja anatakiwa apatiwe fursa ya kupimwa uwezo. Lusajo dhibitiwa bado, kanyaga kinachezwa, ingia tena hatari katika lango la timu ya Eagles. Cheza bado Kikoti, goal! Bao la pili Lucas Kikoti. Mara nyingine ameshaona kuna koti kule katika lango la timu ya Eagles.
Ni makosa ya safu ya ulinzi, namna ambavyo nilieleza mara kwanza, wamekuwa na idadi kubwa wachezaji ambao katika maeneo tofauti tofauti. Angalia makosa ambayo wanayafanya. Ni pasi ambayo unaona utulivu wa hali ya juu, anawapunguza wa kwanza, anampunguza wa pili. Angalia namna ambavyo mpira umekuwa na compose ambayo ya kutosha. Unaweza kuona ni kitu kizuri kwa mshambuliaji kuwa na utulivu wa namna ile na kuweza kuangalia nini ambacho anatakiwa kukifanya. Utamsifia mfungaji kwa maana ya kufunga goli zuri, na wanafanya mabadiliko ambayo pengine yanaweza kuleta tija, lakini mimi naona kama wanaendelea kutengeneza idadi ya wachezaji, kila mmoja aweze kucheza, lakini
Ni moja kati ya watu. Mara nyingine mchezo wa mpira wa miguu unakuwa na mdadi ama mzuka. Yule ni mwalimu, lakini bado pia katika
mwalimu anataka kujaribu baadhi ya wachezaji katika mifumo tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo wanatengeneza, unaona kabisa dhahiri shahiri kwamba hawajatengeneza nafasi one against one dhidi ya goalkeeper, hawajatengeneza nafasi ya wazi kabisa dhidi ya goalkeeper wa Namungo.
pigwa kuelekezwa lango la Namungo. Kuna maridadi ambayo imefika katika eneo ambalo lililokusudiwa. Haya, ya kona moja
Anakuwa na maumbile mazuri kwa maana ya kwenda hewani na wachezaji warefu, lakini bado matumizi ya kona yamekuwa sio sahihi.
hawajaweza kuzitumia vizuri nafasi wanazozipata, na kwa hafifu ile mpira unachezwa.
Ni maarifa na tofautiana.
Gia sasa nafasi kwa upande wa Eagles, lakini anacheza anapoteza. Kisicho riziki huwa kiliki, na mara nyingine ukikipika kwa nguvu kitaungua.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kabisa ambayo unaweza kuangalia namna ambavyo aliweza kupenetrate na akafanikiwa Kitu ambacho pengine angeweza kutengeneza utulivu zaidi ni kumwangalia Traore Leonard clear nafasi ambayo ilikuwa ni hatari zaidi katika lango lake.
Kona, pandishwa mpira vizuri, goalkeeper anacheza Adamu Seja. Haya, mabeki wawili, mtu mmoja, mshambuliaji mmoja. Uthman Lusajo penyeza maridadi kabisa, goalkeeper anacheza Ndeize Fares. Hapa kuna kitu ulikuwa unatafuta.
Kabisa, kwa sababu ile ilikuwa ni counter attack, na mimi nasikitika kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo alipata Namungo ya kushambulia ilikuwa inatakiwa mchezaji mwenye pace ama mchezaji ambaye ana uwezo wa kuhold mpira na kusubiria. Hii ni moja kati ya nafasi ambayo Namungo ameweza kuitengeneza na kukosa, lakini na yenyewe unaweza kuiangalia namna ambavyo amekuwa na haraka ya kupiga, lakini namna
Goalkeeper Ndeize Misago. Mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zimemalizika na miamba ama wababe katika mchezo huu mpaka dakika hizi 45. Namungo FC wanatoka kiwanjani wakiwa tayari wamejihakikishia mabao mawili.
nafikiri ni moja kati ya kitu ambacho unaweza kusema wanajivunia kwenda half time wakiwa na uongozi wa goli 2, ili hali wamejaribu mara kadhaa, na moja kati ya nafasi hizo wameweza kufunga nafasi mbili katika nafasi nyingi ambazo wametengeneza. Ni mafanikio kwa Namungo, lakini nafikiri mipango ya mwalimu wa timu ya Eagles Noise atakuwa amesikitishwa kwa sababu ameweza kufanya mabadiliko mawili katika dakika 45 na ili hali wamepiga shot on target chache kiasi ambacho unaona kabisa athari ambayo imekuwa nayo katika kipindi cha kwanza. Ni lazima waweze kuzungumza, waweze kutengeneza mikakati ambayo itawafanya kuweza kuja na matokeo na mbinu mpya katika kipindi cha pili.
Na hii ni fursa pia kwa walimu wa timu zote mbili kuweza kuhakikisha kuyafanyia kazi makosa yaliyojitokeza katika dakika 45 za kwanza, na takwimu zetu zinatuonyesha hivyo.
Na ukiangalia shot on target, Namungo amepiga 2, Eagles wamepiga 1, nafasi ambayo unaweza kuona takwimu hazidanganyi. Na hata ukiangalia shot off target wamepiga 2-1, kona ni 4, 5 ni foul, wamecheza mara nyingi zaidi kuliko Namungo. Na haya ni vitu ambavyo wanatakiwa kujiuliza wakirejea katika kipindi cha pili, kwa sababu ukiangalia wametengeneza baadhi ya nafasi ambazo wao wameshindwa kufika langoni mwa Namungo, lakini nafasi hizo hizo mbili ambazo Namungo wamefika golini na ndizo hizo hizo wameweza kupata magoli. Kwa hiyo unaweza kuona umakini uliokuwepo katika safu ya ushambuliaji ya timu ya Namungo imekuwa imara zaidi kuliko namna ambavyo Eagles Noise wanacheza. Na mengine nafikiri wataweza kuzungumza kwenye dressing room pindi kabla hawajarejea katika kipindi cha pili.
Na ni dakika 45 Namungo 2 Eagles no 0.
Nyavu kwa maana ya kuangalia kama ina madhaifu, kwa sababu inaweza kapigwa shuti. Yameshatokea kwenye matukio kama hayo kwenye ligi kuu mara kadhaa, tunaona goli inapigwa nje ya uwanja, inapigwa nje ya neti, unakuta mpira uko ndani ya goli.
Hizi ni dakika 45 za pili. Bila shaka unataraji kuwaona Namungo wakija kivingine, hali kadhalika Eagles nao wakija kivingine zaidi.
Hakika kwa sababu tutakuwa tunaamini katika dressing room walimu watakuwa wameelekeza na kuzungumza vya kutosha kwa maana ya kuondoa madhaifu ambayo yamepatikana katika kipindi cha kwanza, iliko ambayo unaweza kuyaona Namungo wanaingiza wachezaji wawili kwa mpigo kwa maana ya kufanya mabadiliko yale ili kuweza kuona na baadhi ya wachezaji wengine wakipata nafasi. Ni mabadiliko ya dakika za awali kabisa, kwa sababu ni dakika ya pili ya mchezo Namungo anafanya mabadiliko. Kwa hiyo unaweza kusema mabadiliko haya yana maana gani? Nafikiri maana kubwa ni kujaribu tu kuweza kufanya kila mchezaji aweze kucheza. Huyu ni mchezaji wa kigeni ambaye alikuwa anacheza katika upande wa kulia na amefanya makosa kadhaa, lakini kwa bahati nzuri timu yake imeweza kuwa ina uongozi wa goli 2. Unaona Mizan Christom akiingia na yeye pia anaweza kwenda kufanya jambo fulani katika eneo la kiungo. Kwa hiyo ni timu ambayo kwa nature ya mechi hii unaweza kubadilisha wachezaji hata wote.
Mabadiliko mengine haya, mabadiliko mengine Nzojibwami Frank
Zobibwami Frank. Aigle wakifanya mara 12, kwa hiyo unaona bado wanaendelea kuzalisha kufanya madhambi zaidi. Aliyebaki na mpira asingeweza kufanya kitu kingine cha ziada.
peleka ule mpira vizuri, gonga kichwa, lakini mboga kwa goalkeeper Adam Oseja. Ni mpira ambao hauna kashikashi wala rabsha za aina yoyote, unamweka kwenye vile, basi lazima ulete kashikashi katika lango. Peleka, unacheza ule mpira kwenda, mpira ule unakwenda nje, goal kick. Frank huyu takumsaba goalkeeper Adam Oseja.
Ilikuwa ni pigo zuri la mpira wa kutenga, lakini kwa namna ambavyo defense ya
Kwa Namungo nao kufanya hadithi hiyo, shughuli inajaza ule mpira unakuwa ni kazi bure. Alijaribu kuvuta vizuri, akaingia nahodha huyo wa timu ya Aigle, lakini umaliziaji wake umekuwa hafifu, kwamba ligi ya msimu huu itaendelea kuwa ngumu pia. Ajaribu kuvuta kasi, weka bado, cheza ule mpira bado. Alikuwa na mipango madhubuti, alivuta akatoa
kabisa ilikuwa ni nafasi nzuri, lakini wameshindwa kuitumia Namungo kwa sababu ukiangalia tayari walishaingia kwenye 18. Kilichokuwa kinahitajika ni utulivu tu kuweza kuconvert hiyo nafasi na kuweza kupata goli, lakini kwa sababu ya udhaifu wa defense ya Aigle Noir wakaona ni bora kuweza kufanya mambo mengi zaidi, na imewanyima opportunity ya kuweza kufunga goli la tatu.
wanafanya tena, hesabu zimekataa. Ujio wa timu ya Namungo na natamani sana kushuhudia
Lakini unaona kabisa udhaifu waliokuwa nao, hata kama wanacheza na Mtibwa under 20 wanaweza sipate matokeo. Kwa hiyo
Haya, yuko Dhoho Fulhali, kijana mchezaji yule wa timu ya Aigle Noir, bila shaka amepata dhoruba katika harakati zile za kuwania mpira. Alikuwa sambamba kabisa na Ali Korosho, msukuma akaenda kule kwenye bench.
Gabriel Zimana Blanchard
Ni moja kati ya mlinzi, lakini anamwaga sana maji. Ni mlinzi ambaye huwa anapanda na kushuka. Amepata dhoruba, bila shaka hali yake taaban.
akicheza katika upande wa kulia na amekuwa na faida kubwa kwa dakika kadhaa za kipindi cha pili. Muona mara kadhaa ameweza kupiga cross ambazo zimekuwa na tija, lakini zimekosa umaliziaji na majeraha ambayo unaona kabisa kutaka kufanya umiliki,
Na mabadiliko mengine haya, kijana huyu ameingia hivi punde tu,
na ni bwana mdogo sana.
Franki. Inawezekana huyu kocha anajaribu kweli vya Simba na Yanga miaka hiyo ya nyuma. Ikumbukwe Simba walishawahi kwenda Brazil, Yanga walikwenda Romania, katika kujiwinda tu na kusaka makali. Mabadiliko mengine sasa kwa Namungo. Haya, Selemani Bwenzi,
Unajua bwenzi, yani bwenzi kwa ni minyoo fulani kama punk hivi.
vijana wa zamani wale, enzi zetu sisi.
Unapiga bwenzi lile kama la Madilu system, lakini sasa lile unaita bwenzi au panki. Sawa wa Namungo pamoja na Aigle Noir wote wakiwa wamepata kadi ya njano moja kwa moja.
Ukitumia lugha adhimu kabisa ya Kiswahili, ametumia ghiriba yule kijana Ben kuhusika katika lile tukio. Ni aina ya wachezaji wale watukutu watukutu,
Ni moja kati ya matukio ambayo yanasababisha Girimana Blaze akijaribiana jambo na
hesabu zake zimekataa, hazikuwa na vipimo vile vinavyostahili.
ya moja kati ya wachezaji ambao alikuwa na msimu mzuri sana msimu wa mwaka jana akiwa na klabu ya Alliance katika jiji la Mwanza, timu ambayo ilikuwa ikifundishwa na Malale 50 ambaye kwa mujibu wa taarifa tuzi alikadhalika Bigirimana leo hii tunamshuhudia katika klabu ya Namungo.
Anaingia vizuri, penyeza ule mpira to bao la tatu Frank, ni bao la tatu hili, na wanaona sasa kama Azam under 20 wamepata bao 3, Kagera Sugar wamepata bao 3. Kwa nini na wao Namungo wasipate bao 3?
Bao tatu. Moja kati ya machampioni ambao kwangu mimi binafsi leo wamekuwa ni dhaifu kiasi ambacho, angalia pasi nzuri ambayo ilipigwa na akajaribu kuipenyeza pembeni kiasi ambacho kimemkuta mfungaji katika mazingira ambayo hiyo ni Bigimana Brace, ni Lusajo yule. Na ukiangalia mshambuliaji ambaye ametumika mara kadhaa katika klabu ya Namungo toka akiwa ligi daraja la kwanza, mchezaji ambaye ameweza kufanya makubwa katika klabu hii akihusika safari hii katika kuassist ama kutoa pasi ya mwisho.
Dakika zikiwa zinazidi kuyoyoma ya 82. Jaza mpira kule, bado mpira ule unakwenda nje. Goalkeeper
Ilikuwa ni pasi nzuri ambayo unaweza kuangalia namna ambavyo mshambuliaji alijaribu kutaka kufanya utulivu katika eneo ambalo angeweza kuwa na jicho zuri la kupenyeza ule mpira, pengine angeweza kuandika goli la kwanza, lakini goalkeeper kwa umakini akaenda kwenda kudisturb. Mafundisho makubwa ya magolkipa sio kudaka, ni kuokoa mpira kuelekea golini. Kwa hiyo jambo la kumdisturb opponent au mshambuliaji kuja kufanya hatari langoni mwake ni miongoni mwa matukio ambayo unaweza kusema amefanikiwa kutekeleza alichokuwa anaelekezwa na mwalimu ama goalkeeper, kocha wa magolkipa.
ya kesho kutwa watakuwa wana kibarua kingine, wanacheza na Azam FC katika uwanja huu na muda ni ule ule majira ya saa 12. Haya, mchezo ule mpira bado walinzi wa timu ya Namungo wanasimama madhubuti kuhakikisha kwamba gazeti halichafuki. Mwamuzi msaidizi ama mwamuzi kiongozi anayetokea mezani Michael Magoli, fourth official. Moja kati ya majukumu yake ni kutunza muda na kubaini makosa ambayo pengine mwamuzi wa kati ya kuweza kuyabaini kwa mara moja. Ye ni mmoja kati ya yale majukumu ambayo watu wengi pengine hawajui kazi ya fourth official.
Kilichosalia ni busara zake tu.
Na hekima zake ndo zinazosubiriwa. Na siku hizi kumekuwa na waamuzi vijana wadogo akiwemo Najim Mohamed, Viston Yali, hawa wameibuka kuwa
Wanaweza kumudu dakika 90 na sheria 17 zilizofanyiwa mabadiliko kadha wa kadha kuweza kutekeleza mchezo wa mpira wa miguu na kuutendea haki.
Eli Sasi, kijana mdogo, mwamuzi bora misimu miwili mfululizo, na nahofu kwamba hata huu anaweza akawa yeye, sidhani, kwa sababu vigezo vyao wanavyovitumia kulingana na ile clean sheet.
Kabisa. Ya matukio tofauti tofauti.
Naam, sasa mpira umemalizika, mpira umemalizika. Mabingwa wa Burundi wanaendelea kuwa vibonde katika michezo hii ya kujipima uwezo. Wameshachezea goli 9 tangu waanze kucheza michezo ya kujipima uwezo. Walianza walipigwa na under 20 ya Azam bao 3, wakakabidhiwa tena 3 dhidi ya Kagera, na leo hii wanakubali kama hizo. Sasa hebu tusubiri siku watakapocheza na wenye uwanja wao itakuwaje hapa.
Unaweza ukajumlisha tu 3 mara 3 9, na ndizo unaweza kupokea katika kipindi dhidi ya Azam FC, kwa sababu watakuwa wana machungu ya kupoteza fainali ya Kagame Cup ambayo imefanyika nchini Rwanda, kupoteza goli 1-0 dhidi ya KCC mabingwa wa Uganda. Sasa ni moja kati ya maandalizi ambayo mwalimu Etienne Ndayiragije atakuja kuyatumia dhidi ya Aigle Noir kutoka nchini Burundi, kwa maana ya kuendelea kuwatumia wachezaji na baadhi ya mifumo kuendelea kuimplement kwa wachezaji waliokuwa nao, kwa sababu wamekuwa na maingizo kadhaa kutoka katika timu tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania, majaribio mazuri wakifanya nchini Burundi kwa mashindano yale. Na sasa
Picha ya pamoja kwa maana ya ukumbusho hivi.
ni muhimu sana kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo kwanza wanatakiwa kushukuru katika kuweza kukutana na kukubaliana, kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumecheza salama, tumemaliza mchezo salama, hakuna majeraha ya kutisha, na pengine tumeweza kufanikiwa kutengeneza udugu na urafiki